Ndo mjue Kenya is not the small child. Kenya is bigger than anybody. Kenya is the bigger person. It is not any other person who is bigger than Kenya. Na wacha tuseme hivi because for this resignation, is it resignation or stepping aside? This stepping aside of the guy called Eliud Lagat. I want you to understand this, that there are people who are born with stubborn spirit. Na nataka nyinyi wa Kenya mnisikie. There are people who are born with stubborn spirits. For example, is Ojwang. Justice yake imejificha mahali. But Ojwang is fighting until hiyo justice itoke nje. Huyu ni kama atafight mpaka itoke nje. And that is why Kenyans are in a specific mode. And that mode is justice must be found for Amanda. Very, very, man, that baby, my whole heart is like just feeling so bad about baby Amanda and this guy called Ojwang and others who have died before. The spirit of Albert is trying to make way for that justice to get in. Kama leo ulikuwa unasikia hiyo court case zikiendelea, you could clearly feel like, yes, I feel like although this process looks like a sham process, but inakaa ni kama it is giving us some insight about how this justice is going to come out. Na itatoka. Na ikitoka, kuna watu wako mashakani. Ojwang, where you have rested, you have really opened the eyes of many Kenyans. Albert, you are a blessing. Wherever you are, you are a blessing to this nation. And therefore, as we continue seeking for justice, remember, good governance, transparency, accountability, end of corruption, end of story.
Has the Deputy Inspector General of Police, that is Eliud Lagat, resigned or just stepped aside from office pending the completion of investigations into the unaliving of Albert Ojwang? That is the big question, and I'll tell you why. Now, from the press release doing rounds on the internet, he says that he has stepped aside from office and it's his deputy who's going to do what? To handle his duties. And that is what raises questions. Why? Because if he actually resigned, then there should have been a letter addressed to his senior, that is the IG Douglas Kanja. Plus, he is not supposed to be the one who delegates his duties after resigning to his junior. It's the appointing authority that decides who then does his duties. So kuna watu wanasema hapa ni kama kuna mchezo wa tauni. And of course, there are people who are also going on to call for his prosecution. Wanasema resignation is okay, but resignation is not enough. He should be prosecuted. What do you guys think about this latest development?
Good morning. As long as Eliud Lagat has not resigned, he has just stepped aside. Prepare for a cover-up. I don't trust the statement by Mukhwana.
Naibu wa inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat ameweza kujiondoa kwa muda katika wadhifa wake.
Naam. Amejiuzulu ama amestep aside?
Ame step aside. Kwa lugha ya Kiingereza ni step aside, si kujiuzulu.
Step aside sio na sasa Kiswahili ni kujiondoa kwa muda.
Kwa muda katika yale majukumu yake ya kuwa naibu ama katika wadhifa wake wa kuwa naibu wa inspekta mkuu wa polisi. Amesema kwamba katika taarifa ambayo ni fupi mno, ni kupisha uchunguzi unaoendelea kuhusiana na mauaji ya yule mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang.
Naam. Ufanyike. Maanake mashinikizo yamekuwa mengi kutoka kwa mashirika ya kijamii, kutoka kwa baba mzazi wa Albert, kutoka kwa waandishi wa habari, mabloggers na Wakenya kwa ujumla, kwa bwana, itakuwaje kwamba wewe ndio unashukiwa ama unasema unatajwa tajwa alafu uko na wewe uko ofisini bado na yetu ni mkubwa hawa wanaokuchunguza.
Ndio. Bila shaka. Ndio. Naam. Kwamba wewe ndio uliwasilisha malalamishi. Ndio.
You know? Do you think it's going to help?
Bila shaka.
Nahisi kwamba itasaidia pakubwa kwa sababu najua kwamba ni mashinikizo yamekuwapo mengi sana na wengi wakataja kwamba hafai kwa sababu yeye ni muhusika mkuu, ndo alisababisha kukamatwa kwa mwenda zake Albert Ojwang.
Naam.
Kwa hiyo angestahili kukaa pale kwenye wadhifa ama kushikilia ule wadhifa wa naibu wa inspekta wa polisi. Kwa hiyo naamini kwamba ni uamuzi ameufanya ambao utakuwa angalau unatuliza lile joto la mashinikizo na nini, ili angalau wale IPOA, mamlaka hiyo iweze kufanikisha shughuli yake ya kuendesha uchunguzi.
Naam.
Bila shaka.
So unadhani amefanya mwenyewe ama mkubwa amesema?
Ni uamuzi wake.
Zile watu wasikia orders from above.
Hapana, sivyo. Ameona kwamba ni heri afanye hivyo, uchunguzi uendelee bila shaka.
Akae kando. Bwana, taarifa ni kwamba naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat amesonga kando kidogo, amesonga kando angalau uchunguzi ufanyike, kisha kama atapatikana na makosa basi hatua itachukuliwa, lakini kama atapatikana kwamba hana hatia, bwana atarudi kazini tu apige kazi yake.
Bila shaka. Tarudi kazini, ndio maana tunasema ni step aside. Wakenya waelewe, si kujiuzulu.
Naam, au sio?
The prime suspect in the murder of teacher Albert Ojwang, DIG Lagat, Eliud Lagat, has stepped aside. Sasa, apart from the vipindi na nini, we want to see Eliud Lagat in jail, in remand, like the rest of the suspects. Otherwise, hizi vipindi zingine za nini za nini hatutanunua. Hapana. Stepping aside is not enough. We want to see him in jail. Yes. And if we don't so, by the way, we can do a civil arrest. We can do a civil arrest. Very simple. We will do a civil arrest. And the 101 officers from NIS, from DCI, the killer squad, we want to see it disbanded with immediate effect. This must stop. The killing, torturing of young people in this nation must come to, Ojwang must be the last person to die because of criticizing the government.
We did not want Eliud Lagat to step aside. We wanted him to resign. Resign. He's the main complainant. Ni mtu mwenye alifanya Albert Ojwang akakufa. And therefore, we demand him to resign, not stepping aside. Why can't they understand? They don't know the difference between resigning and stepping aside. At breaking news, Eliud Lagat steps aside. What is stepping aside? We want Eliud Lagat resigns. Oh, at the justice is now the Kenya, they are saying justice is reserved for those who have power, for those who have money, for the rich, for politicians. Justice is reserved for those in power. We want him to resign, not to step aside.
Majamaa, hii ni theory yangu. Niko na two reasons mbona DIG Lagat ameamua kustep aside. Number one, inaweza kuwa Juste wa IPOA wamekuwa napiga uchunguzi yao na wakaona kuna mahali humu Juste ako mention. So I think kwa IPOA ali reach out akamwambia, man, kuna mahali ni kama kuna wajasa wawili wa Mbekse wamekumention. So the best thing is ukafanya, tuna request to step aside, tupige uchunguzi vizuri bila conflict of interest, unaelewa? So I think hii inaweza kuwa big reason yenye inaweza fanya pia humu Juste afanye nini, amue ku step aside. Juu msezi amka tu asubuhi step aside. Na furthermore, huyo ni IG. IG alikuwa kwa security committee I think ya parliament huko. Akiongea alisema the only way msee aka resign ni if atakuwa mention na wase wa IPOA, unaelewa? So high chances inaweza kuwa hiyo ni wase wa IPOA wali reach out wakamwambia, man, kuna mahali hapa na hapa, songa tu kando tupige uchunguzi. So hiyo ni one. Two, ni kupunguza hasira ya watu kwenda kwa maandamano, unaelewa? Because ukiangalia the maandamano zimefanyika hizo mbili zimepita, imekuwa ni about DIG kufanya nini, kuresign. Wasema kwa tu, hey, DIG must go, DIG blah blah blah. So I think hiyo pia yeye kusonga kando, kustep aside, inaweza ikapunguza hiyo hasira wase kutaka kwenda kuprotest about mambo ya nini ya Ojwang. At least wase wataanza kuona ni kama hapa kuna light at the end of the tunnel, unaelewa? So hizo zinaweza kuwa two main reason na yenye huyu Justice akafanya nini, ame step aside, unajua? Juu ame step aside, haja resign, meaning anaweza akakuwa recalled na nitangu aje na akuwe reassigned mahali pengine na mambo isonge na ikuwe tu bulanda hivyo, unaelewa? So hivyo ndio iko just.
So hii pressure yote yenye napeanwa, jamaa anasema ana step aside. Na kwa wale wajui kizungu na nyinyi mafollowers wangu na wengine wengi, Stepping aside sio kuacha kazi. So usidanganywe. Stepping aside is not stepping down. So stepping aside ni kama wacha niondoke basi kidogo, nyinyi fanyeni mambo yenu, alafu ukimaliza nirudi job. Which means bado juu ni mkuu atakuwa ana pull strings akiwa wapi? So hii ni ile ya kutufool. Pinjo p which color? Una get? Anatuchocha bana. Stepping aside, we meant resign. We need CS Murkomen to resign. Ali to resign. DIG to resign. And we need all the other officers who were included, those that took the body to the hospital to pretend that actually they were trying to get him help. They need to be arrested. They need to be arrested and jailed. That is what we are asking for. We are not asking for stepping aside. What are you stepping? Kasirisha sana.
There is nothing like stepping aside under Kenyan laws. What is stepping aside? Is it working from home or is it being a ghost worker? There are only three ways through which a Deputy Inspector General can vacate office. The first one is death. The second one is removal from office for violating the constitution, committing an offense. Third way, through resignation. Notice to the president in writing. It's not through a press statement. In simple terms, stepping aside is not resignation. If you step aside, you still receive your entire salary and all the benefits attached to that office.
Started with panic mode, wakisema alijigonga pale kwa cell, he committed suicide. Ikakuja ikakuwa oh, hata si suicide, kuna mahali alipitishwa pale Karura. Ikakuja ikakuwa CCTV footage ambayo we also wakiwa pale Mbagathi Hospital, very reluctant, very casually walking and going about their business. And then 24 minutes later is when we saw them wakitoa mwili wa marehemu Albert Ojwang wakipeleka ndani hospitali. Then 10 minutes later ndio ripoti ikapigwa kuwa na kusemekana he was dead upon arrival. Sawa sawa. Mara wakatuzungusha tena wakasema alikuwa sawa kabisa marehemu Albert Ojwang. In fact alikufa katika mikono ya daktari. Alright? So yani the extent, yani wanaenda, everyone anasema hii, wanachukua uongo, wanachukua ukweli, wanachanganya. Yani all this to just cover up. Manake si ofisi kama ya DCI, si kule CS, si spokesperson wa polisi, si nani na it's truly unfortunate. Yani the length that they're going to kucover his story. Like don't you value, like value a human life hivi sasa Kenya, yani Ni kitu ambayo personally inashtua pakubwa sana, pakubwa sana.
Absurd. Bana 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 bana.
Anyway, update ni kuwa manake all this ilianza na kusemekana kuwa ni story ya deputy
Yes. Deputy IG of police.
yes, of police, story yake Bwana Lagat. Hiyo ndo sasa ilianza mambo haya yote.
Bana.
Sawa sawa. So kufikia sasa the update is that he has officially stepped aside.
Hello. Ange step aside kitambo sana. Ange step aside kitambo sana wazima. Sisi kama raia wa kawaida tumejaa ngori dhidi ya dhuluma ya raia wa kawaida. Raia wa kawaida unatembea ukiogopa, huwezi ongea, ukiongea ati utaumwa, huwezi andika, ukiandika ati utaumwa, huwezi tembea ati ukitembea bado utaumwa.
Yeah.
Ni nini mbaya? Ni nini mbaya? Hiyo kesi kwanza tunafaa kuiona to the full extent, kutoka mwanzo ifike mpaka mwisho.
Kabisa.
Si ati nini ama nini.
Kabisa. If there's a time that we are truly up in arms and fighting, haitakuwa kama hizo zingine ati, kwa sababu it has to end, honestly.
It has to end, manze.
Hey, it has to end. Like vile vile ni kama maisha yetu kama vijana, it doesn't matter anymore. Huh? Yani we are in an era ambao unaona wazazi kila siku kwa TV wanalia kwa sababu ya sisi watoto wao. Wewe ushawahi kuona wazazi wanalia namna hii? It's so bad, it's so sad, and pia tunakaribia 25th of June. Eh?
Yes.
Wale vijana wote pia wenzetu wamepoteza maisha yao, Mwenyezi Mungu azidi kuwalaza mahali pema peponi. And let me tell you, justice has to prevail.
Yes.
Si ku step aside tu, lakini pia tunataka justice. Maanake hapa ni tulipo, tuko pahali pahatari sana.
Tunasikia kwamba Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat ame step aside. He has stepped aside. Na tunataka kusema we are not fools, sisi sio wajinga kama Wakenya. We want Lagat to resign, not to step aside. Tunataka Lagat a resign. We know the difference between stepping aside and resigning. Stepping aside inamaanisha baada ya kazini. We want Lagat, we are demanding for his resignation. Hatukuuliza Lagat a step aside. We said Lagat must resign in order to allow for investigation. We said he must resign. Hiyo stepping aside, hiyo ni kutuchezea sisi, sio wajinga, na Lagat awache kutuchezea kama wajinga. Hii serikali waache kutuchezea. Lagat must resign. We want to see him resign. If he does not resign, nothing changes.
Yeah.
Umenipata?
Ndio.
Kuna vitu we can avoid na kuvumilia na kusema hata kama amefanya hii makosa mara mbili mara tatu, hiyo kidogo tunaweza maintain. Lakini hii just
No. Resign, Eliud Lagat, just resign.
even as Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat announced that he was stepping aside following pressure over the killing of Albert Ojwang, baada ya jina lake kutajwa mara kwa mara bungeni, ni wapi ni wapi, majenzi wakiandamana, kila mtu anamtaja.
Hata wale ambao tayari wamekamatwa.
Hata baada ya hivyo bado raia wanasema no, hapana, ondoka, just resign.
Yes.
Hivyo ndio The Standard wanasema katika gazeti la leo la The Standard, na nilikuwa tayari nimepitia ile online version ya hii story.
Yes.
Yani ni story ambayo imejaajaa pale katika ukurasa wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7. Na ni story ambayo iko very interesting, ni kuhusiana na Wakenya vile ambavyo wanasema. Alafu pia vile vile baada ama hiki kichwa kimekuja sababu ya hili. Kuna polisi alikamatwa, yuko mahakamani, akatoa statement jana ama akazungumza jana, akasema kwanza, one, mimi mmenishika mmeniweka ndani kwa mambo ambayo yalitekeleza mpaka Albert Ojwang akafariki.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwanza, kitu cha kwanza nilikuwa natekeleza orders.
Yes. From above.
Orders from above.
Above.
Umenipata?
Yes.
Kwa hivyo hata mkaja hapa mkaniweka ndani na nini, mimi niliambiwa fanya hivi na hivi. Yaani si mnajua vile mtadili na huyo jamaa. Hivyo ndo aliambiwa, si mnajua vile mtagusagusa huyo jamaa.
Yes. Ati mumdiscipline.
Si mtamdiscipline huyo jamaa. Huyo jamaa aliongea maneno mbaya, mtadiscipline yeye. Haya.
Na akasema mahali hizo orders zilitoka kabisa.
Akasema, wajua hawa polisi wanajua mahali orders zinatoka.
Yes. Yes.
Si ati ni wajinga.
Hey.
Haya. Cha pili, kumbe walipewa 2000 mbili.
Imagine ati ya pombe.
Imagine 2000, alafu akanunua drinks. Lakini nyinyi polisi nanyi.
Yani how cheap can you be?
Hai.
Sisemi ya kwamba kuna hela ambayo unafaa kulipwa kuweza kumaliza maisha ya mtu, but surely 2000.
Ya bas, lakini
Yani hata ni story hata ya aibu. Yani niliiona mpaka mimi mwenyewe kama Mkenya nikasikia aibu.
nikasikia nikasema hapana.
Nikasikia aibu for 2000 bob.
Imagine.
Mkamaliza maisha ya baba ya mtu, bwana ya mtu, mtoto wa mtu.
Imagine. Imagine.
2000 bob. Wewe hapo mahali huko sahii nikikupatia shilingi 2000 na nikwambie nataka kupatia shilingi 2000 nikuulie huyu mtoto wako, will you agree?
Siwezi. Shilingi 2000 ni nini? Kitu nitatoka hapa nje ishaisha.
Yani that story is, yani it is just getting sadder and sadder.
Ai.
Yani hii kisa cha Albert Ojwang inaendelea kuwa ya kudhoofisha na ya kusikitisha zaidi na zaidi.
Imagine.
Na akataja kabisa jina ya DIG. Akataja jina kabisa.
Akataja kabisa.
Yes. Akasema the orders zilitoka kutoka wapi? DIG.
Kabisa. Na akasema hata hivi akataja mpaka OCS. Sema hii ilitoka huku ikakuja kwa OCS.
Yes, Talam.
Talama kaniambia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kutekeleza orders tu.
Na akataja wanaume wanne ambao walikuwa pale kwa seli, ambao waliambiwa pigeni huyu kijana.
Imagine. Pigeni huyu kijana.
Lakini wanasema he was not supposed to die.
Imagine.
But with the beating ambayo mulimpiga, wewe ungepigwa hivi ungekuwa uko hai?
Hai, hawezi kuwa hai.
Ungekuwa uko hai?
Wilo huwezi kuwa hai.
Wanaume wanne wananyesea huyu kijana wakimpiga ni mateke na ni nini na ni nini pale kwa cell.